Hakitakiwi tena kutumika kifungu hicho. Hata kama kipo kwenye sheria hakitumiki tena. Kishakuwa kimetangazwa kifungu hicho ni batil na Mahakama Kuu, kifungu hicho hakipaswi tena kutumika. Kwa minajili hiyo basi, bodi ya vileo kuendelea kukitumia kifungu hichi cha kuwazuia makampuni mengine kuomba license ya kuagiza lika, wanafanya makosa kwa sababu hicho kifungu wana practice sheria ambayo it doesn't exist, yani hai exist, haipo. Watakuwa wanatekeleza, wanasimamia sheria ambayo haipo. Ikisha kutangazwa tu ni unconstitutional sheria hiyo, tena kifungu hicho kinakuwa hakipo. Na haya sio ni maelekezo ya katiba.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kampuni zilizozuiwa kuingiza vileo Zanzibar zinapaswa kuruhusiwa baada ya Mahakama Kuu Zanzibar kusema sheria iliyokuwa ikitumika ya kuruhusu kampuni tatu ya kuingiza vileo ilikuwa inakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar na sheria ya ushindani na kumlinda mlaji namba 5 mwaka 2018. Hayo yameelezwa na wakili wa Mahakama Kuu Zanzibar Hassan Kijogoo alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kufuatia hukumu iliyotolewa ya kesi ya kikatiba namba 1 ya mwaka 2023 iliyofunguliwa na kampuni ya QMB dhidi ya mwanasheria mkuu.
Mimi ninashangaa kuona kwamba baadhi ya business wanapewa watu wachache, wanapewa waagizaji wachache tu. Sasa wakati tumetunga sheria wenyewe, tumetunga wenyewe sheria ya ushindani wa biashara, lakini unakuta mwingine anakuja, taasisi nyingine inakuja kutunga sheria ya kuwapa watu wachache wafanye hiyo biashara, wengine wasifanye hiyo biashara. Kama ingelikuwa hiyo biashara ni haramu, basi hakuna sababu hata wachache kupewa. Kama hiyo biashara tunasema kwamba haifai kwa mujibu wa sheria, hata wachache hawapaswi wapewe. Lakini kama hiyo biashara mmesema kwamba inakubalika kwa mujibu wa sheria, basi kuwe na ushindani wa biashara. Kifungu cha 43 mabano 1 na mabano 2 cha sheria ya ushindani wa biashara na kumlinda mlaji inatakiwa iheshimike.
Aidha, amesema bodi ya vileo inapaswa kuziachia kampuni zote kuingiza vileo Zanzibar bila ya masharti, muhimu wakate leseni na kulipa kodi ili kulinda matakwa ya katiba ya Zanzibar.
Hicho kipengele ambacho walichokuwa wanakitumia kwamba licensed person only 3 hakipo. Hivyo kama watu wametimiza masharti, hakuna sababu ya kuwazuia. Na sharti kuu ni kwamba ni kulipia license, na license ni milioni 30. Hayo makampuni yapo tayari kulipa hiyo 30 millions. Sasa kama kuna wawekezaji wengine wamejitokeza wanataka kuwekeza, kujiengage kwenye business na wapo tayari kulipia 30 millions, pia ni mtaji kwa serikali, pia ni kodi ambayo bandari inapata kodi, TRA inapata kodi, ZRB inapata kodi, lakini hata na serikali yenyewe au mamlaka husika inaingiza fedha. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nikiseme, kama ilikuwa ni sababu ni kifungu hichi cha 33, Mahakama Kuu ishaelekeza kwamba kifungu hicho ni haramu, ni batili. Sio mimi, Mahakama Kuu imeelekeza kwamba kifungu hicho hakipo.
Mahakama Kuu Zanzibar imetoa hukumu na kuruhusu kampuni zote kupewa haki ya uingizaji vileo Zanzibar baada ya kubaini kwamba sheria ya vileo namba 9 ya mwaka 2020 ilikuwa inakwenda kinyume na kifungu 12 mabano 1 na mabano 2 ya katiba ya Zanzibar kinachosema hakuna sheria itakayokuwa ina kifungu chochote ambacho ni cha ubaguzi wa moja kwa moja au kwa taasira yake.
Karibuni Mahakama Kuu ya Zanzibar mwanzoni mwa mwezi wa 4 ilitoa hukumu kupitia kesi ya maarufu tunaita QNB, lakini inaitwa Quality Meats and Beverage Limited dhidi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar, ambayo ilikuwa ni kesi ya kikatiba namba 1 ya mwaka 2023. Katika kesi hii kampuni ya QNB ilikwenda kuchallenge pamoja na mambo mengine kifungu cha 33 mabano 1 A, B, C na D pamoja na mabano 2 na mabano 3 cha sheria ya vileo, sheria namba 9 ya mwaka 2020. Lakini pamoja na hayo yote kampuni hii pia imekwenda kupitia kesi hiyo imelalamikia pia pamoja na mambo mengine kuhusiana na sheria ya Fair Competition Act, lakini pia na vifungu vya katiba ya Zanzibar. Ieleweke kwamba sheria namba 9 ya mwaka 2020, sheria ya kudhibiti vileo Zanzibar, katika kifungu cha 33 mabano 1 A kimeleta restriction au kimekuja kuzuia au kuhakikisha kwamba kimekuja kuelekeza kwamba waagizaji wa vileo Zanzibar zisiwe zaidi ya kampuni tatu, na makampuni yapo mengi yanofanya biashara hiyo Zanzibar, lakini sheria hii ilipokuja kutungwa mwaka 2020 imekuja na hicho kipengele hicho kwamba kampuni ziwe tatu tu. Kwa hiyo kampuni hii ndio imekwenda kufungua shauri mahakamani kwenda kuchallenge kifungu hicho kwamba kifungu hicho kinakinzana na katiba chini ya kifungu cha 12 na kifungu cha 22 cha katiba ya Zanzibar mwaka 1984. Lakini pia inakinzana na sheria ya ushindani katika biashara na kumlinda mlaji ambayo ni sheria namba 5 2018.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.